Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia uwanja wa Kaunda ulivyovamiwa na maji. Katika habari hii tulionayo sisi ni habari nzuri sana, Wanavumbua TV na Fabidigo TV tulivyotembelea habari za kuangalia jiji la Dar es Salaam leo. Umeme ulikatika siku nzima, watu wanaangalia wapi watafanya mambo na shughuli za kiuchumi zilisimama kwa muda wa siku nzima, pamoja na magari ya mwendo kasi yalishindwa kufanya kazi kutokana kwamba barabara inayounganisha kwenda Kariakoo, kwenda kivukoni Kariakoo inapita kwenye mtaa wa Jangwani, ambako hapo sasa kuna barabara ya daraja fulani ambako kumefunikwa na maji.
Maisha ya hapa ni kero kabisa.
Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV na Fabidigo TV. Hii ni habari ambazo Wanavumbua TV tumetembelea ili kuambia au kuwaletea mafuriko kama unavyoyaona hapo. Hapo kama unavyoona hapo ni pembezoni mwa uwanja, sio kama pembezoni, ni uwanja wa Kaunda umefunikwa na maji huu hapo na unaona. Tutakuonyesha mbele mbele huko ya clip ya kideo hicho, utaona jinsi tunavyozungusha kamera unavyoonekana uwanja wa Kaunda ulipobakia na jengo la Yanga. Kwa hao ni watu ambao wanapita, ni watu wengine waliopanga maeneo haya, nyumba zao zimezama, maji yamefikia kwenye paa. Yapo kwenye paa kabisa ambako mtu kama kweli maji yamefika kwenye paa, ina maana kwamba madirisha yameshazibwa na kila kitu kimezibwa.
Nenda. Yanapungua. Kwa hata hii mvua ikiendelea kunyesha ina maana makazi yani noma.
Je, fikiria watu wamepona au wamezoea ile hali, labda waliondoka asubuhi.
Na watu hawawezi kuhama, wanajua huu ni unajua ukizoea sehemu au hawezi.
Huu ulikuwa mida ya saa 11 sisi tulivyofika hapa tulikuwa tunachukua hizi habari. Ni kwamba watu wengi wapo hapa wanashangaa shangaa na wengine wanavuka kama unavyoona hapo, wanavuka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine.
Na hapo sipo barabara hapo chini hapo unapopita hapo. Huwezi amini.
Huko wanakovukia wanakokuja au nao waonao ni sehemu ambako sisi tumesimamia, yani sehemu pa mwinuko ambapo sasa kuna kifusi kwenye uwanja wa Kaunda Yanga ambako ndo tuliposimama sisi kama na kameramani, ambapo hapa tulikuwa naonyesha kwamba hapo ni sehemu ambapo, yani sehemu ambayo ilikuwa imekuwa na maji, na sehemu hiyo ni ya njia ambako hata mwendo kasi unapita, na vile vile kuna na malori yanapita.
Miaka inabadilika na mazingira yanabadilika kulingana na unavyoenda. Sasa tunachukua baadaye atafikaga wanapita zile sehemu nyingine. Habari. Sehemu maarufu Yanga Jangwani sasa, yaani timu kubwa ipo hapa ndo hii sehemu maarufu.
Sasa malori yalipaki sehemu. Kwa mbali inaonekana gorofa za Kariakoo, na hilo ni jengo la Yanga Sport Club, na hapo unaoona huo udongo ndio uwanja uliobakia sehemu fulani ilipobakia kwa mwinuko ambako imebakia kwa uwanja wa Kaunda nao utengenezwa kwa ajili ya mazoezi ya Yanga.
Kwa sishangae watu wamekuja kuchukua hii kitu. Hii sehemu maarufu kuna timu kubwa ipo Mkawa. Kwa
Kwa hapa tulipo ni uwanja wa Kaunda wa Yanga ulipofunikwa na maji, na hilo ndio jengo la Yanga ili waamini na bendera yao hiyo, kuwa ndio Jangwani penyewe tulipo sisi, kuwa mafuriko yamekuwa shida mpaka ndege ya polisi na ndege ya jeshi zilikuja kwa juu kuangalia haya mafuriko.
hapo wangetengeneza mtumbwi kwa sasa hivi.
Umeme ulishakatika muda mrefu na umekatika jiji zima kwa sababu ya kuepusha mafuriko.
Mtu angekuwa na mtumbwi hapa angetengeneza pesa muda huu. Angekuwa na mtumbwi sasa hivi angetengeneza pesa kwa sasa hivi wanaotaka kuvuka.
Wanaogopa kwamba umeme na maji ni kitu tofauti, kwamba vitapigana na umeme utazidi maji na ama hitilafu sana sisi binadamu ndo tutapata.
Tengeneza pesa ni shida.
Kwa unaona kama ulivyoona maji hayo, si tena kusimuliwa kwamba sisi tunakusimulia au tunakudanganya. Ukweli ni kwamba maji yamekuwa ni shida, maji yamekuwa ni noma katika uwanja wa Kaunda. Hayo ni majengo ambayo jengo la Yanga linavyoonekana kwamba jengo liko vizuri, lakini kwamba hilo jengo la Yanga lipo pembezoni au Jangwani kabisa, ambako hapo wao watu nao waona ndipo sehemu ya mwinuko palipobakia kidogo tu kwenye uwanja wa Kaunda.
Kaninja, kaninja.
Ili uamini kwamba tunatoa habari za ukweli ni kama hivyo unavyoona mwenyewe, unaliona jengo la Yanga.
Siasa ya kawaida.
Je, hauwezi amini kweli Dar es Salaam ilishafurikwa na maji leo, na watu kama mimi hapa nilivyosafiri kwenye gari magari leo haikuwepo foleni, magari mengi yamepaki kwa sababu wameshindwa kusafiri safari zao.
Da, hapa funika mbali sana.
Na jiji la Dar es Salaam pale Kariakoo ilikuwa mvua tupu, ambako tuseme shughuli za kiuchumi leo zilisimama sana tu. Maanake kwamba zilisimama kwa sababu gani? Zilisimama kwa sababu ya njia zimezibwa kwa maji, afu na mvua ilivyokuwa inaendelea watu wanaogopa.
Ajali na kusafiri vile vile. Kwa hatuna mengi zaidi ya kusema. Wewe kama mwana Vumbua TV na Fabidigo TV, endelea kufuatilia Fabidigo TV na Vumbua TV ili uweze kupata habari zilizo kweli na uwazi kama hizi. Umeona nyumba kama hizi hapa. Hizi ndio nyumba nilikuwa nazisema kwa utaziona huko mbele. Hizo nyumba ni nyumba ambazo zipo sasa katika Jangwani, ambako sasa huku kuona kule uwanja wa Yanga umeishia kule. Hapo umezama uwanja wa Yanga. Sasa kama hapo unapoona ni kisehemu kama kisiwa kilichobaki ambako ni kwa uwanja wa Yanga huo huo. Kama unavyoona watu wanapita nao wanashangaa mafuriko, na wengine ni wenyeji ndio wanalalamika nyumba zao zilivyozama, na wengine ndo kama hivyo. Lakini yote kwa yote unasikia kwamba huu uwanja wa Kaunda umevamiwa na maji. Yaani watu na watu ambao wamekuja kushuhudia nao kama mimi walikuja kushuhudia ajali. Wanashuhudia ajali, yale magari yamepaki kwa mbali kule, yamepaki juu juu kidogo mwa maji haya hapa. Yameshindwa kusukuja ng'ambo nyingine, ndio haya magari nasema yameshindwa kufanya kazi. Leo ni ya siku ya weekend ambao Mungu amelazimisha kuwa iwe weekend kwa watu, wakati watu hawana pesa. Leo hajaingiza pesa.
Uwanja noma sana.
Ni sehemu ambayo uchumi wa Tanzania kwa leo tunaweza kusema umedorora kwa ajili ya Dar es Salaam, maana wengi wao wamepaki vitu vyao, wameshindwa kufanya kazi zao.
Hii nyumba hii maji yasipokuwepo inaonekana kabisa hiyo nyumba. Wanakaa watu ndani.
Kwa usisahau kusubscribe katika hizi habari ambazo tunakuletea.
Kwa hiyo haijawagusa huo mvua hii.
Na nyumba kama hiyo imezama kabisa, yani imepiga mbizi yani. Maana hiyo nyumba ni nyumba nzima tu kuanzia chini. Mimi nakujaga siku zote hapa kuangalia uwanja wa Kaunda.
Kwa humu unahisi hawahisi na sabufa, hawahisi na kila kitu.
Ni nyumba iliyokamilika, lakini ukiangalia unaiona hiyo nyumba ni kama imezama kabisa, na ni kweli imezama, yaani pale inaonekana limezama kabisa.
Hamna umeme. Walishagundua hivyo. Ah, wapi? Ungekuwa hapo umeme unapiga ingekuwa hivyo nacheza.
Je, ujue vitu vilivyomo humu ndani vimepona?
Umeme umetoka huko umeenda vile.
Je, huyo mtu anayekaa humo yukoje?
Hapo
Ndio wewe umekuja Dar es Salaam
ule ya hizo nyaya za nini?
umepewa chumba Jangwani kipindi cha kiangazi, unasema nimepata chumba cha bei eti na kaa Kariakoo. Kumbe Kariakoo hii bwana ni Jangwani. Umelazimisha sehemu ambapo Mungu aliweka kuwa pa kupita maji, ina maana umelazimisha wewe unabishana na Mungu. Okay, katika yote kwa yote usisahau kusubscribe.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.